Guys, we want to start the show and it's called Under the Influence Talk Show. Under the Influence Talk Show tutakuwa tunawaletea wasanii from different places and tumeanza tu leo na for the first time, yani the first guest tumemtafuta sana and finally amekuja. Ni Mejja Brew comedian. Ni aje Mejja Brew?
Niko poa.
Karibu sana.
Thank you.
Nimekutafuta manze.
Venye inafaa.
Uko fiti lakini long time.
Niko freshi nashukuru.
Iko sawa.
Ndio hiyo.
Tulionana mwisho lini? Ilikuwa last year ama?
Ilikuwa 2024.
Oh, 2024.
Yeah.
Wow, imekuwa muda mrefu.
Si ndio?
Otherwise naona unaendelea kusukuma sukuma.
Mimi nasukuma ni kinini God tu.
Hey, pale Facebook bana, mafans man. Unaona uko na watu bana. Uko na watu wengi pale Facebook.
Wamekuwa wengi ni God manzi.
Inafaa hivyo. Otherwise nafurahianga kazi yako.
Ndio hiyo kabisa.
Uko fiti tu kabisa. Saa alafu asanti kwa kukuja interview. Nilikutafuta nikianza hii show, sikuwa najua utakam through by. Umemake it kukuja.
Thank you.
Karibu.
Asante.
So tuko tu na maswali kiasi kiasi tu hapa hivi.
Aha.
Ni interview nimekuwa pia nikiona ukienda ma interview nyingi nyingi, ndio nikasema nikianzisha show pia wewe nikuite.
Yeah, ndio hiyo.
So kwani ulianza comedy lini? Juu mi tukijuana nilipata tulijuana wewe through Ali, si ndio?
Yeah,
Nilipata kama bado ushaanza anza, but ile time haukuwa kama saa hii, yani saa hii naona umengine wasee wengi sana.
yeah. So nilianza comedy 2024 hapo mwezi wa tatu.
Oh.
So nimekuja nikipush hivyo hadi sasa.
Oh, umekuwa consistent from 2024?
Yeah. 2024 nikaanza comedy tena nikatoka kiasi kama miezi tuseme 3 hivi, ndio nikaingia 2025 mwezi wa pili.
Oh. Ndio saa kutoka 2025 umekuwa consistent.
Yeah, saa hii nimekuwa nikishoot nikiweka Facebook na TikTok. Yeah.
Na YouTube?
YouTube sijafungua bado.
Mbona?
Nimesema ning'ang'ane na hizi mbili ndio nione venye itanipeleka.
Oh, but unafaa kufungua YouTube pia, unajua.
Nilikuwa nimefungua tayari lakini nikaachana nayo tu.
Aha. Oh.
Sijakuwa nikipost anything. Yeah.
Okay. Iko sawa, bora unasukuma.
Ndio hiyo.
Alafu unajua before uanze kitu kuna kuwa na msee anakuanga amekuinspire.
Ehe.
Ukasikia tu wenyewe mi kitu msee anafanya hadi mimi nadai kuwa kama yeye.
Yeah.
So nini ilikuinspire ama nani alikuinspire ukasema tu lazima nianze comedy pia mimi?
Mtu mwenye nilikuwa naangalia naona na yani natamani tu kuwa kaa yeye ni huyu msee anajiita Steve Mweusi, ako TZ.
Aha.
So mimi nilikuwa nikimuwatch hivyo natamani tu kuwa kaa yeye. So nikaanza nini, hata ukiangalia video zangu TikTok nilianza kaa yeye, nikakuja hivyo niki-upgrade.
Aha.
Yeah, yeah.
Oh. Sasa venye ulianza kama yeye, like ni nini, vitu gani zenye umekuwa ukilearn kutoka kwake?
Aha. Mimi nimekuwa nikilearn kama tuseme huyo boy ni confidence, ako na confidence, pia ni creative kwa nini, kwa kucreate nini zake.
Aha. Aha.
So nimesoma mambo mingi kwake na ninaendelea tu kusoma hadi sasa. Yeah.
Na pia kuna kitu like ukiwa kwa industry kuna wale wasee huwa una admire sana kuwork na wao.
Aha.
Like so far kama wewe unaweza sema umework na kina nani wenye ulikuwa unasema huu msee nataka kuwork na yeye?
Nimepatana na mmoja ama wawili tuseme watatu hivi wenye wako kwa industry na wanajulikana kabisa, lakini ni Wakikuyu.
Aha. Aha. Aha.
Nimepatana na Muna Njomo, nimepatana na Wakirumba na nimepatana na MC Machaini TV.
Oh.
Yeah, that ilikuwa jana.
Oh. Na mmefanya kazi nao ama ni kupatana tu?
Tumefanya kazi na Muna Njomo na pia tumefanya kazi na MC Machaini. Yeah.
Oh. Na okay, apart from hao kuna wengine wenye unatamani kufanya kazi nao na bado hujapatana nao ama?
Mwenye natamani sana kufanya kazi na yeye ni huyu jamaa nimekuambia, Steve Mweusi na MC Mboneke, hao wako TZ. So natamani sana siku moja tupatane na tufanye kazi pamoja na wao.
Oh.
Yeah.
Alafu kuna kwa industry by the way kuna challenges mingi sana.
Yeah.
Like wewe kutoka hiyo 2024, 2025, hiyo time umekuwa kwa comedy industry, zile challenges gani unaweza sema hizi challenges nimekuwa nikiface?
Kwa industry ya kukosangi nini challenges. Kwanza ya kwanza mimi nilipitia ni kuweka, nilishoot tu ka video nikaona haiendi. Sasa yani nikakuwa nita give up, lakini baada ya nini muda kiasi nikaongeleshwa na nikapatana na msanii fulani akaniambia nisi give up, so nikaendelea kupush. Halafu challenges zingine ni kwamba unapata watu wasee wanakutusi huko, ukiposti kitu fulani, msee ashakutusi. So challenges ni mingi, yeah.
Na sasa by the way nilikuwa niulize, wase wakikutusi, like ukipost kitu alafu unajua kuna kwa negative comment, how do you handle the negative comment?
Hizo mimi huwa sishughuliki nazo. So naziacha, nazisoma na naziacha hivyo. So juu huko social media ukitake hiyo kitu kaa ni serious, uta give up na utaachana na comedy zako ama kazi yenye unafanya. So mimi wachana tu nazo.
Na una ignore tu.
Yeah, nazi ignore.
Alafu kuna hii post naonanga unashinda umepost "Twendeni kwa Wajose."
Yeah.
Wajose kwa nini nani?
Wajose anajulikana sana, anauzanga manguo hizi mpya mpya huko Nakuru sana sana, ako Eldoret, ako huko tuseme kunaitwa Kisumu, so anajulikana sana. Hiyo day alikuwa ameniita ni market kazi yake, so ndio maana unaonanga hiyo post.
Oh.
Yeah.
Nimekuwa nikiona "Twendeni kwa Wajose, twendeni kwa Wajose" na sijui ni nani.
Hiyo ili trend sana.
Na like kwa comedy una work peke yako ama uko na ile team specific wale watu una work nao ama?
Mimi na work peke yangu na natamani tu kuwork peke yangu juu wasee mkipatana mkifanya kazi pamoja labda mnaenda tu mnakosana.
Oh. Ndio maana unapenda tu kuwork peke yako.
Yeah, naonelea ni work peke yangu hivyo, lakini msee akiniomba collabo siwezi mnyima.
Oh. Like una prefer kuwork peke yako, lakini kufanya collab na mtu hiyo unaweza.
Yeah.
Oh.
Juu hadi venye tukifanya comedy na mtu huwa si post kwangu, yeye ndiye huwa ana post, so sipendi. Yeah.
Na kuna hii video ulifanya ya mti, ilikuwa ulikuwa umehug mti, ulifanyia wapi na mbona uliamua tu kufanya hiyo?
Hiyo comedy nilifanyia hapo OTC na kitu yenye ilinipush nifanye ni kuattract watu wengi, so lakini hapo nilikuwa nasema naumwa na kifua, niko na maumivu ya kifua.
Ilikuwa kweli ama je?
Haikuwa kweli, ilikuwa tu content.
Oh.
Yeah.
Ah, iko sawa bado. Like unafanya kazi fiti. Alafu apart from hii acting, yani comedy, kuna kitu ingine unafanya ama hii ndio una focus nayo?
Mimi nauzanga manguo, nauzanga viatu, nauzanga duvet, vitu kaa hizo hapa town Nairobi, hapo OTC room number 16.
Nini, second floor. Ukikuja hapo utanipata.
Waambie wakupromote hapo.
Yeah, mnipromote guys. Mimi nimewaambia huwa nauza duvet, nauza bed sheet, nauza viatu na nauza vitu kaa hizo. So mnipromote ndio tuendelee kusaidiana.
Na kuna time unajua kuna sometimes msee like unaamkanga tu kwa industry unasikia like umekuwa ukipost video iendi, umekuwa ukipush yenyewe unajituma na wewe unaona hadi una feel like uachane nao venye umesema hapo time ya kwanza. So ukifeel kuachana nayo kunaendanga aje ama unafanya nini ndio unasema tu acha tu niendelee tu nayo?
Hapana, hiyo kitu ishainipata na nikasikia tu nita give up. So lakini mimi nilienda nikatafuta msanii mwenye amekuwa kwa industry long time. So nikamuuliza huwa inaenda aje, akaniambia kitu yenye hufai kunini ku give up. Juu venye kwanza una post kitu quality na kitu quantity, yani vitu mingi ndio wasee wanakujua. So utapata siku moja nini video zako zimetrend na zimeenda viral. So mtu asikufe moyo. Yeah.
Aha, okay. Naona hata tumehandle maswali zenye hatukuwa tumefikia. Kwa comments zako zile zenye like venye umesema wewe una ignore negative comments. Saa kuna hizi comments unajua msee anaweza comment ni negative, lakini unasikia hii ni negative, lakini hii ni worse kabisa hii. Kuna ile negative unasikia hii kwa afadhali, lakini kuna ile yenye unaona huu msee hanitakii kabisa.
Yeah.
Hiyo sasa wewe una gani ile worse yenye ushaiona ukasema tu?
Kuna hii post nilipost juzi juzi. I think nilikuwa nimeuliza, nimeandika nikauliza, yani unaweza niambia aje ama niulize kitu nita reply leo. So nikaona msee mmoja ameandika unaweza niingisha kidole kwa mkundu. So hiyo nikaona yani hata haifai kukua kwa nini zangu. Nilimwambia hiyo enda ukaulize nyanyako. So hiyo ndio nishaipatana nayo na nikaihandle hivyo.
Cool. Hiyo by the way, hiyo ni serious by the way. Lakini pia ni funny. Anyway, kunaweza kuwa na labda msanii anadai kuwork na wewe. Ni upcoming tuseme. Anaweza kupata aje?
Mimi niko UTC nimesema hivyo. Na mimi sana sana napatikananga either Saturday ama Sunday. Na this week nitakuwa busy kiasi juu kuna ma interview naitiwa itiwa, so siwezi patikana. Lakini kutoka hiyo next week ingine nitakuwa nikipatikana Saturday, Sunday. Yeah.
Na kuna like sasa venye wewe umesema sometimes una feel to give up, msee akakuongelesha akakuencourage nini nini. Kuna labda msee pia ata watch interview na pia labda ni beginner tu kwa industry, ni ameanza tu mambo na content like, alafu kwa industry by the msee akianzanga comedy ana feeling hii kitu nitaanza within one month nitakuwa nisha peak. Na amemaliza mwaka anaona bado, miaka 2 bado, hadi ana feel tu hii kitu yenyewe haijipi. Alafu kuna konga na wale mabeshe wenye hawakutakii. Sasa for example kaa wewe unaweza kuwa uko na mabeshte wale, ushaikuwa na wale mabeshte wanakwambia, "Hey bro, huoni umekaa kwa industry na hata ujulikani, si uache hiyo." Tuseme beginner, kuna beginner ameanza tu content na ana expect itajipa na anaona amekawia kwa industry bado vitu hazifunguki. Huyo unaweza mwambia nini?
Mimi kitu yenye naweza mwambia ni ati asi give up. Unajua hii content huwa haikuji ati mtu amekuja once ametrend.
Hata hawa wasee wako top walianza tu polepole, ikaenda wakijulikana. Kama mimi sikuwa na nini na fans wengi, lakini venye sasa venye niko, hata unakumbuka 20 hiyo 2024 tulikuwa na wewe na nilikuwa chini sana, nilikuwa nahisi ku give up juu nilikuwa nimekaa kama miezi 8 na sikuwa na fans wengi, lakini venye nilienda nikiweka nikipost vitu zangu saa hii imejipa kidogo, so naweza mwambia asi give up, aendelee kupost, siku moja itajipa.
Nakumbuka.
Yeah.
Na kuna wale wase wanakwanga wamechukulia lazima ukuwe na pesa ya kamera nini nini ndio at least uende ufanye kazi yako upost pale. Na sometimes pia ana do ana saa unapata anapata do kwa mwezi, anapo shoot video mbili anapost nini nini, kwa mwezi ingine moja. Like mse kama huyo anaweza work aje ndio at least avoid hiyo kukuwa inconsistent?
Niseme saizi simu zimekuja na zimekuja na kamera poa, so utapata simu ya chini ya bei ya chini na iko na kamera poa. Hauwezi kosa kushoot video zako ati juu hauna kamera. Mimi nilianza na simu na kwanza yangu ilikuwa worse juu haikuwa na kamera clear, so nilikuwa na post vitu zangu zikiwa na giza na ilikuwa inalike'iwa. So msee asiseme ati haezi nini chukua picha nini video juu hana kamera, atumie simu na itaendelea tu hivyo. Mungu akimpea pesa atabuy nini kamera.
Sa na video zako zenye huwa unafanya unapost, hebu nipeleke through process yako ya kuunda video hadi come up na idea nini nini hadi ukuje uishoot.
Mimi huwa nakaa hivyo chini, si lazima ati niandike kitu na si lazima nifikirie. Naweza enda tu kwa barabara, nikiona tu video, nikiona tu venye ground iko, mimi nachukua tu nini, mind inakuja, naweza fanya hii kitu na itrend. Kama hii 2026 mwezi wa pili nilichukua ka video nikiosha tu barabara, I think uliona. Saizi iko na 12K likes. So nilikuwa natembea tu kwa barabara, nikaona naweza fanya tu kakitu na itrend. So mimi nikachukua rag na bucket nikaanza kufanya hiyo, na saa hizi iko top kiasi.
Na umesema upendi, like hauna team, si ndio?
Nini hiyo?
Hauna team wewe una work nao.
No, sina team.
Saa siku ya kushoot ama ukiwa na idea unatafutanga nani anakurekodia hizi video zako?
Yeah, kuna mtu msanii, kuna jamaa tu fulani huwa anaambia kesho utanipeleka pahali, so tunachukua ka video na yeye anasonga zake.
Oh,
Yeah. But kuna watu wamekuwa wakinitafuta sana, so hata ukiangalia hii nini yangu, inbox zangu zimejaa nini, watu wakinitafuta, but mimi naonelea ni watu tu hivyo peke yangu. Yeah.
Iko tu sawa, unafanya kenye ukifanya wewe unasikia uko sawa, si ndio? I think hizo ndio maswali niko nazo kwako leo. Thanks kwa ku come through.
Welcome.
Sikuwa najua utakuja, nilikuwa naona huyu msee anahitajika places mingi, atafika huku kweli. Uliniambia hadi ulikuwa na invitation nyingine ukadecline ndio ukuje.
Yeah, nilikuwa na invitation huko Citizen TV, but hiyo nika cancel, nikawaambia wapeleke Wednesday. So hadi Wednesday. Yeah.
Okay, thanks for coming through.
Yeah, welcome.
Nitakuinvite tena next time kukiwa na time na tuendelee tu kupush push tuone venye itakuwa.
And thank you. Yeah.
So guys, thanks for watching the interview. Huyo ni guest wa kwanza, Mejja Brew Comedian. Na Mejja Brew, kabla tumalize, Si mtu anaweza kuwa anataka kukufollow, kusubscribe, si waambie venye watakupata.
Okay, mtu mwenye anataka kunifollow mimi naitwa Meja Brew Comedian kwa FB na TikTok najiita Meja Brew Comedy, na Meja Brew inaanza Meja space BRUE halafu then comedian. So mkinisupport kwa kunifollow nitafurahi, na mlike pia comment nitafurahi. Nawashukuru. Shalom.
Guys, thanks for watching. This is just the first interview na bado tuko na guest mwingine, tuko na KU Young Sponsor ashapita, na the show is called Under the Influence Talk Show. See you with the next guest.